إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخواني في الله، أين نذهب اليوم؟ Siku ya leo ndugu zangu tunaelekea wapi? La shakka annana fil ashr al-awakhir min Ramadan, wa huwa al-ashr alladhi kana al-habib al-mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fihi. Bila shaka tupo katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, kumi ambalo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijipinda sana. Sasa kwa kuwa tumeshaingia kwenye hili kumi la mwisho, na kwa kuwa tuko mwanzo mwanzo, imekuwa ni bahati kubwa sana. Yaani kumi linaingia alafu tupo katika siku ya Ijumaa na tunapata khutba, ambapo huenda kwa khutba hii ya leo ikawa baadhi ya waumini wakawa wanajizatiti katika kufanya ibada katika nyakati za usiku, wakafanya kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, unapoambiwa kwamba hili ni kumi la mwisho, yani kuna tofauti na kusema hili ni kumi la tatu, kwa sababu ukiamba ni kumi la tatu huende kama kuna kumi la nne, kumi la tano, kumi la sita, lakini kumi la mwisho manake hapo ndio lala salama. Ndio maana inaitwa ile kumi al-ashru al-awakhir min Ramadhan, sio al-ashru thalith, kumi la tatu, al-ashru al-awakhir ama al-ashru al-akhir, kumi la mwisho. Ina maana kama kumi la kwanza wewe ulizembea, kumi la pili ulizembea, sasa unaambiwa bwana, hili ni kumi la mwisho. Mnajua nyinyi katika masala yenu ya soka, endapo kwamba mtu kipindi cha kwanza amefungwa au amefunga, anapoingia katika kipindi cha mwisho anaingia kwa nguvu zote.
aweze kurudisha magoli, aweze kuongeza, apate ushinda matokeo ambayo anayapenda. Jaalieni huu mwezi wa Ramadhani, jaalieni hili kumi la mwisho ni kama vile sasa wewe umeshapoteza kumi la kwanza na la pili, sasa la tatu ili tena hakuna kupoteza tena. Kuna watu humu huenda ikawa hawajasoma Qur'an tangu kumi la kwanza lianze, huenda ikawa hawajaswali swala za tarawehi tangu kumi la pili nalo liingie, na huenda hajasikiza darasa zozote zile msikiti wowote ule tangu Ramadhani ianze. Sasa kwa kuwa hili ni kumi la mwisho, inabidi sasa ujizatiti. Kila ambacho umekikosa yatakiwa ukipate ndani ya kumi la mwisho la huu mwezi wa Ramadhani. Na hapa taka tumuige Al-Habibul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akifanya. Jambo la kwanza ambalo mtume alikuwa akifanya, wanavyoeleza ahlul ilmi, kana yajtahidu fil qiyami wal ibada ma la yajtahidu fi ghairihi. Katika kumi la mwisho mtume alikuwa akijitahidi sana kusimama visimamo vya usiku kwa ajili ya ibada. Alikuwa anajitahidi kwa ajili ya kuongeza ibada mbalimbali katika kumi la mwisho hili. Na imekuja katika hadithi kwamba kana yajtahidu fil ashr al-awakhir min Ramadhan ma la yajtahidu fi ghairihi, kwamba alikuwa akijitahidi sana kumi la mwisho la Ramadhan kwa namna ambayo alikuwa hajitahidi katika makumi mengine. Anaongeza spidi, anaongeza kasi, anaingia kwa nguvu mpya katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, kwa nini mtume alikuwa anakazana sana kwamba kumi la mwisho la Ramadhan, yani anaongeza spidi, anaongeza juhudi ya kumwabudu Allah? Ni kwa kuwa ndani ya kumi la mwisho kuna mambo makubwa sana ndugu zangu, na ukubwa wake utaupata pale Allah aliposema inna anzalnahu fi lailatul qadr, au utaupata ukubwa wake Allah aliposema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wenye heshima, usiku wenye cheo. Katika aya nyingine Allah anasema katika usiku wenye baraka tumeteremsha Qur'ani. Hii ni Lailatul Qadri, sio mwezi mwingine, sio kumi jingine. Wanasema ahlul ilmi ni kumi la mwisho la huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo aya hii imetaja vitu viwili hapa. Kwanza, kuteremshwa kwa Qur'an tukufu kama Qur'an. Jambo la pili, aya zimetaja ule usiku ambao ndani yake Qur'an iliteremshwa. Ni usiku wenye heshima, usiku wenye cheo. Ulikuwa ni usiku, nasema ahlul ilmi, ilikuwa ni usiku wa mwezi 21 aliposhuka malaika Jibril kwa Mtume salama akiwa yuko peke yake, akamwambia iqra, soma. Kumbuka huo ni usiku, anashuka mtu ambaye humjui wewe, ana mavazi meupe, alafu anakuambia iqra, soma. Mtume kwa kuwa hajui kusoma, because he was unlettered, hawezi kusoma wala kuandika, akasema ma ana biqari, mimi siwezi kusoma. Yule mtu ambaye ndio malaika sasa akamwadhibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamminya mara ya kwanza, akamwachia, akamwambia soma, hakujua, akamminya tena mara ya pili mpaka mara tatu, ndipo akamfundisha akamwambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Huu ulikuwa ni usiku wenye cheo. Usiku huu Allah ameusifu akasema Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Usiku huu ni bora sana, utamfanya matendo yako ya kheri, inakuwa thamani yake ni sawasawa na ibada ya miezi 83.
Miaka 83, miezi ni 1000. Miezi 1000 kwa idadi ya miaka unapata miaka 83 na miezi kadhaa. Ibada ambazo pengine wewe hiyo miaka wala hutofikia miaka 83. Mtume asema a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa umati wangu ni kati ya 60 mpaka 70. Wa aqalluhum man yajuzu dhalik, na ni machache wanaopetuka hapo. Ukifika 80 hao ni wachache, 90 hao ni wachache. Sasa wanapata bonus tu, sasa wanakienua mgongo huko. Wanafika 100 wachache zaidi. Sasa ibada ya huo usiku mmoja, malipo yako unaopewa wewe mwanadamu ulioswali leo mwaka huu 1446 Hijiria au 2025 Miladia, unaandikiwa thawabu za miaka 83. Kama ni hizo ofa, ndugu zangu, ni ofa kubwa iliyoje. Unaandikiwa si big offer, big offer, si ofa kabambe, alafu mpaka utoe buku, alafu unaongezewa si kama 200 si 100 ngapi. Ofa kabambe sasa ndiyo hii. Ibada ya usiku mmoja inakuwa thamani yake sasa na miaka 83, miezi 1000. Kuna ofa kabambe kushinda hii, ndugu zangu katika imani. Sasa wewe ujalie kwa mwaka huu umepata usiku huu wenye cheo, mwakani umepata usiku huu wenye cheo, mwakani tena umepata usiku huu wenye cheo. Kwa hiyo 83 ongeza 83 ongeza 83, alafu unazidi kuongezeka. Kila ukienda miaka yako unajitahidi kupata usiku wenye cheo. Utakuwa umefanya ibada sawa sana miaka mingapi, ndugu yangu katika imani? Ndiyo maana sasa kwa kuwa usiku huu uko ndani ya kumi la mwisho, Mtume alikuwa bana humpi lolote, yani humwambii lolote akakuelewa. Mtume alikuwa siku, yani kumi la mwisho hili lilikuwa likiingia tu, anachokifanya yeye anakaa itikafu kumi lote la mwisho, anakaa itikafu. Na itikafu ni ibada kujilazimisha kuwepo msikitini. Kwa hiyo Mtume alikuwa yupo msikitini kumi lote la mwisho. Alipofariki yeye pia waliokuwa wakiendeleza itikafu pale ni wake zake. Thumma atakafa azwajuhu min ba'di, kisha wake zake baada yake pia walikuwa wanaendeleza mwendelezo kama huu. Huyu ni Mtume salama ambaye Allah ashamsamehe dhambi zake, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Ashasamehewa madhambi huyu, lakini bado yeye anahakikisha kwamba anakaa itikafu msikitini kwa ajili ya ibada. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi, hili ni kumi la qiyamu. Mtume alikuwa amejiandaa kuingia msikitini kufanya qiyamu laili, kuswali swala zake za usiku. Lakini mtume ambaye ni kigezo chema kwetu, alisamehewa madhambi, lakini yeye alikuwa kama atasimama ibada za usiku, basi mpaka miguu yake inaweza ikamvimba, miguu inavimba, inafutuka, miguu inavimba, mpaka kaulizwa na mkewe Aisha radhiallahu anha kwamba vipi Rasulullah, kwani wewe si Allah ashakusamehe madhambi yako? Ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, madhambi yako yaliyokuwa yameshapita ambayo pia yatakayokuja baadaye, hayo makosa tukayafanya madogo madogo, Allah ashakusamehe tayari, mbona wajisumbua? Akasema, afala akunu abdan shakura, je, mimi basi yani nisiwe basi ni mja mwenye kumshukuru Allah, kwamba mimi sasa ni madhambi yangu basi ndio nibweteke kabisa, nimerelax, sina wasiwasi, sina tarawehe, sina swala za jamaa, sina nini, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nishakuwa tayari guarantee naenda peponi. Kwa hiyo kumbe ibada zote mpaka miguu inavimba, asema niwe ni mja mwenye kumshukuru Allah jalla jalaluhu. Je, wewe na mimi tumepambana tupate pepo kwa hizi ibada zetu, tunaminyana tupate pepo ya Allah, bado Ramadhani yote na mpaka inaisha, wewe swala zako sio za jamaa, tarawehe wasema huiwezi, lakini siku ya mpira kama ni Simba na Yanga, Kama ni zile timu za kimataifa kwa nchi za nje, wewe utapata muda kuangalia mwanzo mpaka mwisho. Ila tarawih asema jamaa mbio wana spidi imamu huyo, haya sio mchezo bwana. Uko kwenye TV wabadilisha channel. Sasa wewe ambaye watafuta pepo kwa hizi amali zako unazozifanya hizi, huende kama ni za magumashi, huende kama ziko vizuri, ziko perfect, bado umekuwa mvivu. Lakini huyu Alhabibu Almustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko front line katika masala ya ibada za usiku. Ni kumi la mwisho hili ndugu zangu, halitu kumi la tatu, kumi la mwisho, kumi la lala salama. Tumewekewa somo ndugu zangu, hii somo ni katika vipimo vya kuwajua watu wenye imani. Ndio maana somo hii imefaradhishwa wakati Mtume yuko zake Madina, sio Makkah al-Mukarrama. Maka ilikuwa kuna swala takriban mwaka mmoja na nusu kabla ya kuhama, habari ya swala ilifaradhishwa, lakini saumu waliachwa Waislamu kwanza wa relax kidogo, wajenge imani zao. Walipofika kule Madina sasa, mwaka wa kwanza wakaachiwa waendelee kujenga imani zao pamoja na watu wa Madina pia wajenge imani zao, wa Maka na Madina wajinoe kiimani. Sasa kufika mwaka wa pili sasa, Allah akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu ambao mna imani, enyi waumini, kuanzia sasa mmefaradhishiwa kufunga, na hamwanzi nyinyi tabia hii ya kupimwa imani, ya kupewa zoezi la ufungaji kwa watu wenye imani limeanza zamani. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama ilivyokuwa zoezi hili linafanyika kwa waliopita kabla yenu la kufunga, lengo mpate kuwa wacha Mungu. Sasa Waislamu wakaanza kufunga, lakini kabla hapo kuwa na Ramadhani kulikuwa na saumu tu ya Ashura. Watu walikuwa wanafunga saumu ya Ashura, ilikuwa ndio lazima, ni siku moja tu, siku ya 10 ya mfungo 4. Lakini kaja zoezi zima la kufunga mwezi mzima, mwezi wa Ramadhani, na hapo unausaka ucha Mungu, la'allakum tattaqun. Allah anapowaletea neno la'alla kwenye Qur'ani, basi hapo linafundisha uhakika. Kama utatekeleza somo barabara, ucha Mungu utaupata. Lakini kama itakuwa somo yako ni ya magumashi, ucha Mungu hauwezi kupatikana. Ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo jitihada Mtume alikuwa anazifanya katika mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni kubwa. Katika hizo Mtume alikuwa anasoma Qur'an, katika hizo alikuwa anaswali usiku, katika hizo anazidisha dua. Kwa hiyo kama utampata mtu usiku ule wa heshima yupo ndani ya qiraatul Qur'an, yupo ndani ya kusoma dua, yupo ndani ya qiyam, anafanya ibada, ni wema ulioje huo! Sababu huu ni usiku, lazima ukukute tuwe mwanadamu, ukukute usiku huu una koroma, una haja ibada, ukukute usiku huu wewe unadanga humo maporini ama ni wapi huko. Usiku huu ukukute wewe unafanya mambo yako labda. Usiku huu ukukute wewe unasoma Qur'ani, utakukuta tu hali yote ile. Sasa unakuta usiku huu wewe katika hali gani? Usiku huu ukikuta unaangalia tu mpira. Ndio maana Mtume alikuwa ameamua atafaragh na ibada, ajiweke msikitini maalum kwamba lile kumi la mwisho lote ni kwa ajili ya ibada tu, hataki mambo mengine. Ikawa kwa mkewe pia ilikuwa haendi, anatoa kichwa kwenye dirisha hivi, anatana nywele na mke wake, alafu anarudi ndani. Kwenda nyumbani kwake ni kwa dharura tu. Sio kama itikafu zetu hizi, mtu amelala msikitini, akiamka asubuhi na Dar es Salaam na SGR na treni na itikafu bwana, huko kwa mume na itikafu, anafanya mambo yake, alafu anarudi zake, alafu akija hapa anapiga tena itikafu. Angalau huyo amejitahidi sana, kwa sababu ni utafutaji wa maisha, Mambo ya riziki. Lakini kama unaweza kumi la mwisho, kama una uwezo wako vizuri kabisa, wewe achana mambo yako yote. Wewe kutoka msikitini unaingia zako chooni, unarudi zako. Qur'ani ukichoka unalala hapo msikitini usiku na mchana. Yote nini? Kutafuta zile kheri, kutafuta usiku wenye cheo, kutafuta fadhila za Allah, kutafuta huruma zake, angalau tuhurumie sisi waja wake ambao tumemkosea katika miezi yote iliyokuwa imepita hiyo. Angalau uonyeshe ile respect ndani ya mwezi mmoja tu. Umeshindwa ndani ya siku 10 tu, useme Mola wangu mlezi, mimi nashinda msikitini, nalala msikitini kwa ajili yako. Lakini wengine sasa spika atasema kuna spika linatoka huko aisee, hapo yuko kitandani hapo, mke wangu nasikia usomaji huo sio mchezo, alafu anaendelea kulala. Ndugu zangu katika imani, muda uje katika watu ambao kusikia maneno akafuata yale yaliyokuwa mazuri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu, mimi nasisitiza swala zima la kufanya ibada katika kumi la mwisho ambalo nimeshaanza tayari. Kuna wengine jana ameanza kiamu laili, wengine wanaanza leo, kwa sababu kumi la mwisho ni ule unaoita mwezi 20 sasa kuamkia mwezi 21, pale ndo unaanza kuhesabu kumi la mwisho. Umefunga mpaka siku ya 20 sasa. Ile siku ya 20 ukishamaliza kufuturu tu pale, ama ukianza tu kupata futari yako pale, ujue pale sasa limeanza kumi la mwisho. Na kwa sababu Lailatul Qadri inakuwa ina rotate, yani haiwi kwamba kila mwaka katika siku moja. Ahlul anasema kwa Lailatul Qadri ina hamahama. Mwaka huu inaweza kuwa labda mwezi 21, mwakani inaweza kuwa mwezi 23, ikawa labda mwezi 25, mwezi 27, mwezi 29 huko. Sasa kuna tabia ya baadhi ya watu yani kujibetesha, wakabweteka wakasubiri usiku mmoja tu mwezi 27. Bwana leo misilali hapa. Leo bwana ndio usiku wa saba, mtu mwenyewe huu aliutabiri huu. Hapa misilali leo. Wengine kwa ajili hiyo, wengine kwa ajili ya baadhi ya sadaka na mikunga pia pengine inatengenezwa msikitini. Na baadhi ya vitu fulani vitamu vitamu vinachochea watu kuhudhuria kwa wingi. Lakini nataka kusema kwamba usisubiri huo mwezi 27 peke yake. Siku wa saa ambayo Mtume alionyeshwa katika ndoto akaambiwa kwamba hii ndio siku ya Lailatul Qadri, Mtume alisahau. Imefika katika hadithi, Mtume wakati ashajua siku anakwenda kuambia maswahaba, akakutana na ugomvi njiani, watu wanagombana, akabidi afanye suluhu pale, asuluhishe. Mpaka ametoka pale nafika kule kwa wale Waislamu sasa kueleza wale waumini, akawa amesahau, asema nasitu au unsituha, mimi nimesahau, mimi nimesahaulishwa usiku huu. Ilikuwa naujua kwamba ni usiku maalum huu, lakini akamwambia basi iltamisuha fil ashr al-awakhir min Ramadan fil awtar, huu usiku tafuteni sana katika siku za witri za kumi la mwisho la Ramadhani, siku za witri za kumi la mwisho tafuteni humo, yajitahidini humo, usikose. Sasa ndio kumi la mwisho. Sasa nataka uambie kitu gani? Hivi bado na mpango wa kulala siku ya leo? Bado na mpango wa kukoroma? Bado na mpango huo? Bado na mpango wa kutafuta pepo ama huna mpango? Kama utafuta pepo, wale waja wote wema katika kumi la mwisho ili huwa hawalali isipokuwa wanalala kwa muda kadhaa tu ili kupata nguvu. Wengine wanasinzia tu, akiamka ratiba zimembana, akiamka kuna hichi, akiamka kuna lile, akiamka kuna lile.
Maana kuna baadhi ya wengine walikuwa pia huu mwezi wa Ramadhani hawasomeshi pia, wanajikita wao kufanya ibada wao kama wao, wanasoma Qur'ani wenyewe, alafu wanafanya kiamu laili wenyewe. Mambo kama sisomeshe sijui kitabu gani, asema subiri Ramadhani kwanza iishi. Ingawa wengine walikuwa wanasomesha mwezi mzima na kila kitu. Kwa lazima upange ratiba zako kwamba usimame usiku ufanye ibada. Ila kuna kitu kimoja, kuna baadhi ya waumini ukimwambia kwamba simama usiku ufanye ibada, huwa hajui ibada zafanywaje. Mwingine hahudhurii msikitini, lakini kwa kusikia khutba hata ni kwa nje. Sasa mimi nataka sasa naswali vipi mimi? Ninahamasika, nataka niende, naanzaje? Chukua udhu wako vizuri kabisa. Elekea kibla, swali rakaa mbili, toa salamu. Simama tena, swali rakaa mbili, toa salamu, mpaka zitimie rakaa nane. Kama itakuwa na nguvu mpaka zitimie rakaa nane. Alafu swali tena rakaa mbili, toa salamu, rakaa moja, toa salamu, rakaa 11 hizo. Hicho ni kiamu laili ushakipiga tayari. Ukitaka utaongeza, ukizidiwa utapunguza. Upate hata kwa uchache rakaa hii, rakaa moja tu. Maana kuna siku pengine mtu ameamua atakaswali lakini amechoka. Waja wema walikuwa wanafanya angalau rakaa moja witri. Qur'an inatuambia ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil qur'ana tartila. Anaambiwa Mtume hapa, ewe unajifunika funika, simama usiku ufanye ibada. Qumil laila illa qalilan, simama usiku fanye ibada, isipokuwa usiku mchache sana. Nisfahu, nusu nzima usiku fanye ibada. Au inqus minhu qalila, ama punguza kidogo, au zid alayhi, ama zidisha. Alafu warattilil qur'ana tartila, na isome Qur'ani vizuri kabisa kwa tartili. Kwa hiyo manabii wote unaoona hao, kwa wao kiamu wao ni wajibu, wanasimama usiku wanafanya ibada za usiku. Kwetu sisi ni sunna. Na hao watu wenye malengo makubwa, hao maulama wanawasikia wote ni watu wa kiamu laili. Sasa huna kiamu laili, huna cha witri, huna cha tahajjud, sijui huna cha Qur'ani, alafu kwamba wewe ni mtu mkubwa, una mambo makubwa na fikra kubwa. Mtu yote mwenye fikra kubwa, mwenye mambo makubwa, mwenye mission na vision kubwa kubwa, lazima usiku apate muda asimame azungumze na Mola wake mlezi. Iwe unaandika vitabu, iwe unataka kwenda katika makongamano, iwe atashauriwa kuwa ndio kiongozi wa jamii hiyo nzima, lazima usimame usiku ufanye ibada. Allah anakuongoza. Na kuna faida gani kufanya ibada kama hizi? Mtume anatuambia katika hadithi kwamba man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtu yote kama atapata nafasi akisimama usiku huu wenye heshima, wenye cheo, akafanya ibada, amesimama kwa imani ya kweli na utaraji malipo kwa Mola wake mlezi, huyu mtu anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo kuna takfiru dhunubi hapo, anasamehewa madhambi yako. Sasa nani ambaye hapa hana dhambi? Nani ambaye hana dhambi hapa ndani? Anyoshe mkono nimuone. Kwa mimi sina dhambi, aseme. Sasa Mtume anasema ukisimama usiku huu wenye cheo kwa ajili ya kufanya ibada, madhambi yako uliokuwa umefanya unasamehewa. Wewe unataka nini tena hapo? Kama mfano wewe huna pesa, alafu kuna mtu anasema bwana, ukija hapa nakupa pesa, utakwenda ama huendi? Na anatoa tu. Sasa kwa nini wewe usiswali ukasimama usiku ili angalau madhambi yako yasamehewe? Ikiwa mtume wetu alikuwa anasimama mpaka miguu inavimba, wewe ambaye miguu yako hata haivimbi, kwa nini usisimame angalau hizo siku chache zilizokuwa zimebaki? Ndio katika imani. Nihitimishe kwamba Allah ametupenda kutupa huu mwezi wa Ramadhani, na akatuambia hatuanzi sisi, ila wenzetu waliopita pia nao wenye imani kama sisi aliwapa jambo hili.
Aliwapa kheri za kufunga. Na sisi tunaendelea tuwe wacha Mungu. Na ucha Mungu katika definition yake kubwa kabisa ni mtu kufikishwa mahala na Mola wake kawa anafanya matendo mema, anaacha matendo mabaya. Ukifikia level hiyo kwamba mabaya huna habari nayo tena, mema ndio unawakimbilia, basi itakuwa hapo umefikia katika lile lengo la kupata ucha Mungu. Vinginevyo itakuwa bado kabisa. Jambo la pili ni kwamba kumi hili la mwisho la Ramadhani, kila mmoja hapa aweke azma kwamba kuanzia leo mpaka mwisho kabisa wa Ramadhani, kilele cha Ramadhani, yeye atakuwa ni mtu ibada za usiku, iwe ni msikitini, iwe nyumbani kwake, popote pale, iwe ni kazini alipokuwa yuko, maana kuna wengine kazi zao ni usiku. Sasa iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni msikitini, msikiti ndio bora. Lakini ikibidi kwa nyumbani kwako sawa, kama utasali jamaa na familia yako sawa, kama hakuna msalina ni wewe peke yako, piga mwenyewe au kwa nyumbani kwako.